Ujumbe wetu wa leo ni kwamba yuko aliye juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kwamba yuko aliye juu ya yote. Sema tena kwa sauti, yupo aliye juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mambo unavyoyaona yanavyokwenda kwenye dunia hii, pamoja na usumbufu wote unaoona kwenye dunia hii, yupo aliye juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unaandika, andika yupo aliye juu ya yote, naye si mwingine aliye juu ya yote ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ameinuliwa juu kabisa, amewekwa juu ya yote katika yote. Mengine haya unayoyaona yanaonekana kama vile yanaweza weza, ni kwa sababu ameyaruhusu yaonekane hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunakumbuka wakati ule taifa la Israeli liko nchi ya Misri kwenye utumwa, wakati Mungu alipomuinua mtumishi wake Musa aende mbele ya Farao kwa ajili ya kuwatoa taifa la Israeli kwenye utumwa wa miaka mingi waliokuwa wameishi kule. Katika utumwa ule au katika tukio hilo, Farao alionekana kana kwamba hanazo nguvu fulani fulani hivi za kuweza kupambana, lakini nguvu zile wala hakuwa nazo. Zile nguvu aliruhusiwa tu na Mungu kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yuko aliye juu ya yote, pamoja na kwamba kuna baadhi ya vitu vinaonekana kama vile vina nguvu nguvu kidogo hivi, lakini havina nguvu kabisa katika Kristo Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa hili ni jambo la msingi sana ambalo kila mwamini anatakiwa kuendelea kukumbushwa kwamba yuko aliye juu ya yote. Huyo Yesu tuliyempokea, huyo Yesu tuliyemwamini amewekwa juu ya yote. Kile cha Waefeso nataka tuangalie hapo neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anawakazia taifa kanisa la Waefeso waelewe kwamba wamempa Yesu maisha, lakini wajue kwamba Yesu sio wa kawaida, ni zaidi ya vitu vyote, yuko juu ya yote. Waefeso ile sura ya kwanza tunaweza kuona hapo anawaambia Waefeso ambao walikuwa wameokoka kama mimi na wewe. Anaanza tena kwa kujitambulisha, anasema yeye ni Paulo, lakini ni mtume wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ni kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Anasema kwa watakatifu walioko Efeso. Bwana Yesu apewe sifa. Alichokuwa nataka Paulo kueleza hawa watu ni kuambia kwamba yuko aliye juu ya yote. Hicho ndicho ambacho kinatuhusu mchana huu wa leo, kwamba ujue kwamba Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya pale msalabani kwa kumleta Yesu Kristo amempa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Watu walikuwa Efeso wanamwamini Yesu Kristo kama mimi na wewe. Anasema yeye ni mtume, ametumwa na Yesu Kristo, tena ametumwa kwa mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Tumeokolewa kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu anayeweza akaja kwake Bwana Yesu asipovutwa na upendo wa nani? Wa Mungu. Mungu ndiyo ametupenda, na kwa sababu hiyo sasa ametuvuta kwa upendo wake, akatuleta katika mikono ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa nini ametuweka katika Kristo Yesu? Ni kwa sababu anataka tusipotee, ni kwa sababu anataka mwisho wa maisha yetu ya duniani tuingie kwenye uzima wa milele. Amempa mamlaka yote, kwa hiyo kwake hakuna lisilowezekana. Mstari wa pili nisomee mwenye Biblia hiyo wa Efeso. Kwa hiyo tunapomwamini tusiwe na mashaka ya aina yoyote. Yoyote unayoyaona yanainuka kwenye maisha yako kana kwamba yana uwezo, ukweli uwezo hayana, ila ni kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Na Mungu akishakutukuzwa, hayo unayaona yalionekana kuwa yana nguvu hayatakuwa na nguvu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa pili unasema
Kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
neema ya Mungu Iwe kwetu wapendwa. Yuko aliyefanya kazi mpaka wewe ukafikiwa ukapata kuokoka. Ni kwa neema tu tumeokolewa, na ni kwa neema tu tutamshinda shetani, na ni kwa neema tu tutaingia kwenye uzima wa milele. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini maadamu Mungu amekupa neema ya kuona siku ya leo, maadamu Mungu amekupa neema ya kuendelea kuliitia jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote, wewe endelea kumshukuru Mungu, maanake Mungu anakupenda. Mwambie mwenzako kwamba Mungu anakupenda. Ndio maana amekuokoa, ndio maana bado unaishi. Pigie Bwana Yesu makofi. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 3 nasema atukuzwe Mungu. Tumeokolewa ili tukamtukuze nani? Tukamtukuze nani? Mungu. Na nani tena? Tumtukuze Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi kubwa ya wokovu aliyoifanya Bwana Yesu, lengo kubwa ni kutuingiza kwenye uzima milele. Tunapokuwa bado tungali duniani, tuna kazi ya kumtukuza Mungu Baba na kumtukuza Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Anasema Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo baraka za aina mbili. Tunazo baraka za rohoni na tunazo baraka za mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za rohoni ni zipi sasa? Baraka za rohoni kwanza ni kule kumjua Yesu Kristo, kuwa ni mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa ni kwamba yuko juu ya yote, lakini pia ni kule kupewa uweza wa Mungu wa kufanyika mambo ambayo kibinadamu hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni pamoja na vipawa, pamoja na karama mbalimbali za uwezo wa Roho Mtakatifu. Baraka za Roho ni pamoja na ulinzi. Unaishi, huna chochote ambacho umekiweka kikulinde. Wewe maisha yako umemkabidhi Bwana Yesu, unalala, unaamini kwamba uko salama. Hizo ni pamoja na baraka za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kuna watu bado wanatembea na mailizi jamani, mikononi, si viunoni, wapi bado mwako wa Kristo namna hiyo. Mwache kama mnafanya hivyo, hatuendi namna ile. Tumempa Yesu maisha, yuko yeye, yuko juu ya vitu vyote, anazo baraka zote za mwilini na za rohoni, hashindwi na jambo lolote. Ni kweli wako ambao wameokoka, inawezekana mkawa na ilizi bado mnajaribu kupima pima upepo kwamba niachane nayo nisiachane nayo. Achana nayo kwa jina la nani? Yesu. Na ilizi zingine wakati mnapewa, mlipewa masharti magumu sana. Sasa yale masharti ndio yanayekutisha kwamba labda nikilitupa au nikilipeleka likachoma moto, nikivunja masharti haya nitapata tabu au nitapata madhara. Hakuna dhara litakalokupata. Kama wako watu wanao kwenye maelezo ya namna ile, walete kwa mchungaji akachome moto, ndio kutakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema atukuzwe yeye Yesu Kristo na Mungu Baba. Yesu anatukuzwa kwa sababu ameinuliwa juu sana kwa ajili ya sisi wanadamu. Na mstari wa 4 anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mwambie mwenzako kwamba Yesu amekuchagua. Mwambie wewe umechaguliwa kabla hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo mnatakiwa mwelewe, sisi wanadamu wote tumetoka mbinguni. Hakuna aliyetoka duniani hapa. Sawa jamani? Tumetoka wapi? Tukaja wapi? Baadaye tutaondoka tutaenda wapi? Lakini kabla ya kwenda mbinguni kuna wengine watakosea njia. Badala ya kwenda mbinguni wataenda wapi?
Wataenda wapi? Wale watakaokosea njia watakwenda jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukweli ni kwamba jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya mwanadamu hata huyu hata mmoja. Ile ni hukumu ya shetani na mashetani wenzake, yaani wale malaika walioasi pamoja na yeye, yaani wale wamekwisha hukumiwa tayari, na tayari mahala pa kuwateketeza milele kumekwishawekwa. Kwa hiyo yeye ametuchagua, tumejulikana kwake, tumetoka mbinguni, leo tuko duniani, baadaye tutaondoka shwa, ila sio leo wala kesho. Hilo watu wengi hawataki kusikia. Mungu atusaidie sana. Ni kwa nini watu hawataki kusikia? Kwa sababu hawana hakika sana kama ni kweli wanafika kule kule au wataishia njiani. Kuna njia ile pana ile ya kupotea ile, kwa wanakuwa na wasiwasi. Lakini tusiwe na wasiwasi. Mungu ameyaweka maisha kwa utaratibu unayoeleweka, sio mambo ya kubahatisha bahatisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata miaka yetu ya kuishi duniani inafahamika, lakini ikiwa ni mapenzi ya Mungu yaweza isifike kwenye idadi ile aliyoitaja kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Hebu sema tuwe watakatifu. Hivi kweli wote hapa tuko watakatifu au tunaishi maisha ya kubangaiza bangaiza? Hapana, usibangaize, uwe mtakatifu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa yeye ni, na pasipo utakatifu, ndugu zangu, haiwezekani kumpendeza nani? Tena sio kumpendeza tu, kumuona. Tena sio kumuona baada ya kufa, hata ukiwa wapi duniani. Mungu anaonekana kwa wale ambao wameamua kuishi maisha matakatifu, hata wale wasio. Wewe unayemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama unaishi maisha ya dhambi, Mungu hataonekana kwako kabisa. Itakuwa kama ni hadithi za kale za Mungu kwa taifa la Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ametuchagua tuwe nini? Tuwe watakatifu. Kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mstari wa 5 nisomee mwenye Biblia hapo, tuendelee kidogo. Hiyo Waefeso 1:5.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua.
Kwa kuwa Yesu mwenyewe, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye ametangulia kutuchagua. Mahali penyewe anasema kwamba sio nyinyi mlionichagua. Sawa jamani? Bali ni yeye ambaye ametuchagua. Ehe.
Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Ili tufanywe watoto wa Mungu kwa njia ya Yesu. Sasa unajua watoto wa Mungu ni wakina nani? Mnajua? Ni wakina nani watoto wa Mungu? Eh? Sifa zao ni zipi? Maana unaweza ukajiita mtoto wa Mungu kumbe wala huna hata sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Tofauti yao ni moja tu, dhambi, si ndio? Tofauti yake ni watoto wa Mungu hawana kusudio la kutenda nini? Dhambi. Watoto wa Ibilisi wao huzitafuta dhambi wakazitende. Yaani wao hawawezi kutulia mpaka wametenda dhambi. Hawezi kuishi mpaka azini. Ana mke lakini bado anazini. Wapo hawapo? Ana kahela kakula na kuishi lakini bado anadhulumu. Wapo hawapo? Akichokozwa kidogo ndio anaweka kisasi na anajiapiza na kusema kwamba hata siku ya kufa kwangu usikanyage. Wapo hawapo? Lakini watoto wa Mungu hatuwezi kufanya hivyo, si ndio? Ukinikorofisha najua wala sio wewe, ni nani? Shetani. Sihitaji kuwa na uadui, natakiwa kutafuta kuwa na amani na watu wote ili niishi maisha ya amani, maisha ya utakatifu. Yeye ndiye aliye juu ya yote katika yote, ndiye yote katika yote. Na kwa sababu hiyo, kama unataka kupona, kama unataka kupona, Jitahidi kuelewa Yesu anataka nini na amekuagiza nini, hicho jitahidi, sababu siku ukifanya kinyume na yeye akaamua kukaa pembeni, umekwisha. Mungu atusaidie sana. Tumekwisha kama Yesu hayuko na sisi. Ndio maana Musa alimwambia Mungu wakati ule, usipokwenda pamoja nasi, tafadhali usitoe mahali hapa, hatuna sababu ya kutoka hapa. Uwepo wako uende nasi. Uwepo wake alikuwa anasema ni uwepo wa Kristo Yesu, ingawa Yesu mwenyewe katika Roho Mtakatifu alikuwa bado hajauvaa nini mwili. Aliwatolea maji kwenye mwamba, mwamba mgumu kama ukuta ule mkavu, maji yakatiririka, watu maelfu akanywa. Alikuwa ni Yesu Kristo mpendwa wa Mungu Baba, ambaye amekuwako hata kabla ulimwengu haujawako. Ingawa kwa jina la Yesu hatukumjua, lakini sasa amejulikana kwetu kuwa jina lake tumuite Yesu Kristo, maana yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pigie Bwana Yesu makofi. Mstari wa 6 unasemaje? Wa 7.
Katika yeye huyo,
Katika yeye huyo nani? Yesu Kristo, eh?
Kwa damu yake,
Kwa damu yake. Endelea.
Tunao ukombozi wetu,
Tunao ukombozi wetu,
Masamaha ya dhambi,
masamaha ya dhambi,
sawasawa na wingi wa neema yake.
Sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yetu ni Yesu Kristo, ndiye aliye juu ya yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetukomboa wanadamu ni Yesu Kristo, ndiyo amana yetu, ndiyo zamana yetu. Ndio maana tunaimba ule wimbo, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake. Hakuna mtu ambaye alijiweka kunikomboa mimi zaidi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema nami mimi nilipoona imani yenu. 16 anasema siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu,
Nikiwakumbuka katika sala zangu.
Akiendelea kutukumbuka. Jamani, tukumbukane katika sala. Ehe.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu,
awape ninyi roho ya hekima
atupe sisi wote na Waefeso wa wakati ule roho ya hekima
na ya ufunuo katika kumjua yeye,
na atuwezeshe kumjua yeye Mungu na Yesu Kristo, tukajue kwa kina ya kwamba Mungu ni muweza wa yote katika yote. Naam, Yesu Kristo ndiye mpendwa wake. Naam, Yesu Kristo ndiye yuko juu ya yote katika yote. Ukishajua hivyo hutahangaika na mailizi wala hutahangaika na wachawi. Wachawi wapo, si ndio? Wapo hawapo? Lakini ukishajua vile kuna sababu ya kuhangaika nao. Wewe una kazi moja tu, kuishi maisha matakatifu. Na kweli kama unaishi maisha ya dhambi, wachawi watakuweza. Lakini kama unaishi maisha matakatifu, hakuna cha uchawi juu ya mtu anayemjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waje usiku, waje mchana, wafanye vyovyote wanavyoweza. Kama umempa Yesu maisha, wewe uko salama. 19, 18 iache 19.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu,
Na ubora na wa ukuu wa uweza wake ndani yetu,
tumainio jinsi ulivyo,
tumaini jinsi ulivyo huo ubora,
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake,
kwa kadiri ya utendaji wa uweza wa nguvu zake Mungu ndani ya Kristo Yesu,
aliyotenda katika Kristo,
ameyatenda ndani ya Kristo Yesu mpendwa wake,
alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume
Ehe. Amemweka Yesu Kristo mkono wake wa kuume. Hebu sema mkono wa kuume. Nguvu za Mungu zote zimewekwa ndani ya Yesu Kristo. Ehe.
Katika ulimwengu wa
Amemuweka kwenye nguvu zake zote katika ulimwengu wa nini? Ehe.
Juu sana kuliko ufalme wote.
Juu sana. Yesu Kristo yuko juu sana kuliko falme zote. Falme mnaelewa eh? Falme ni tawala mbalimbali zilizokuweko, zilizoko na zitakazo kwako. Yuko aliye juu ya falme zote. Ehe.
Juu 21.
Mhm.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Ehe. Mhm.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Mhm. Kichwa. Mhm. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo yuko juu ya yote. Tusimame. Napenda kumwomba aliye juu ya yote katika yote atusaidie. Simameni, tunamaliza. Simama kwa miguu yako, mwimbaji njoo. Amempa jina lipitalo majina yote. Hakuna jina lingine la kutuokoa zaidi ya jina la Yesu Kristo katika uwepo wa Roho Mtakatifu.